Serikali ya mkoa kwa kushirikiana na mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na Wizara ya Maliasili na Utalii, mwaka huu tumeamua kufanya maonyesho ya kipekee ya kimataifa ya utalii wa Nyanda za Juu Kusini. Maonyesho haya yatafanyika kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi huu tulionao wa 9. Na makampuni mbalimbali ya utalii yamealikwa. Wananchi wote wajitokeze kumlaki mgeni wetu Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ambaye atakuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Wajitokeze wananchi kwa wingi kabisa kutoka kwenye mitaa na vijiji vyote, kutoka kwenye halmashauri zote tano na wilaya zetu tatu, lakini kutoka katika mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini, ili tuonyeshe kwamba Wanairinga na Wanakusini tuko kweli tayari kubeba dhima ya Mheshimiwa Rais ya kuufanya mkoa wa Iringa kuwa ni kitovu cha utalii kusini. Tunataka mgeni wetu atakapoondoka aondoke na message kwamba Mheshimiwa Rais, ulikonituma nikakuwakilishe, Iringa wako tayari na wamefurahia na wamejipanga vizuri kuhakikisha ya kwamba wanakuwa kitovu cha utalii kusini. Ndio maana nitapita kwenye baadhi ya hoteli ambazo tunategemea zitapokea wageni wetu kuziangalia tu zinaendeleaje na utoaji wa huduma. Kwa hiyo hili litaenda na sambamba na kuangalia habari za vyoo, habari za madaftari, watoa huduma, waongozaji wa utalii na wale wanaotoa ufafanuzi juu ya historia ya maeneo husika kama Kitanzini, Gangilonga na kadhalika. Lazima kwa kweli tujipange, tuondokane na yale mazoea ya siku zote. Kuhusu kufanya biashara, tunaendelea kuchambua maeneo ama biashara ambazo tutazipa vibali maalum wakati wa maonyesho haya kufanya biashara usiku mzima. Kwanza nataka kumbi zote za burudani za Iringa katika kipindi hiki zitafanya kazi usiku mzima, ili wale wageni wetu watakaofika kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22, anayetaka kukesha akeshe, asikose mtu chakula kwa sababu amekuja kuburudika, amekuja kufurahi. Lakini tuta spot baadhi ya biashara ambazo zitakuwa nazo zimejipanga vizuri na zitachangamkia fursa, ambazo ziko tayari kuanza kufanya biashara masaa 24. Na tayari baadhi ya wadau tayari tumeshawaspot. Wako wengine ambao wako tayari wao wenyewe, lakini wako wengine ambao tutawashauri waweze kuwa tayari kufanya biashara masaa 24.